Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika mji ule wa Misri, kwa sababu habari mbaya huwa zinatambaa haraka. Alikuwepo mume Yusuf na yule mwanamke na shahidi, lakini habari zikawa zimeenea mjini. Sasa wale wanawake wa pale mjini wakawa wasema, hakusema wanaume, wanawake, kwa sababu wanawake wana tabia kueneza maneno. Wakikutana tu, habari ya jana unazo, hawaifanya kama kaumi, afuataje ile tukio, kwani kuna nini? Ah, wewe kusikia, ili asubiri kuulizwa. Sasa waqala niswatun, hapa akasema waqala, kusema waqalat, waqala niswatun, waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika mji ule wa Misri, mraatul azizi turawidu fataha an nafsi, mke wa mheshimiwa anamtamani mtumishi wake. Yani wanashangaa, vipi mke wa mheshimiwa anamtamani mtumishi wake? Qad shaghafaha hubba, hakika imemzidia yeye, amezidiwa yeye kwa mapenzi. Qad wasala hubbu fataha ila shaghafi qalbiha, au qad wasala hubbu fataha ila shaghafi qalbiha, mapenzi ya kijana, kumpenda kijana wake, mapenzi yale yamefika mpaka ndani ya moyo wake. Qad shaghafaha hubba, hakika amezidiwa kwa mapenzi. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, hakika sisi tunamuona mke wa mheshimiwa yuko katika makosa ya wazi kabisa kwa kumtaka kwake kijana wake. Habari zikazunguka zikarudi pale pale zilipoanzia. Mke akazipata, wenzako kusema huko kuna hiki na hiki, wewe umefanya hivi. Falamma sami'at bimakrihin arsalat ilayhin, aliposikia kusengenya kwao, vitimbi vyao, kwa maana kusengenya kwao. Falamma sami'at bimakrihin, makri kwa maana ya kusengenya hapa ndio muradi. Aliposikia kule kusengenya kwao, vile vitimbi vyao, maneno wanayozungumza dhidi yake, arsalat ilayhin, alituma ujumbe kwao, akapeleka mwaliko wanawake wote wa Misri, mwalikwa kwa mwanamke, kwa mke wa mheshimiwa, nyumbani kwa mheshimiwa, mwalikwa. Nani atakataa mwaliko? Nyumba ya mheshimiwa, afu waalikwa watu wote, mwalikwa. Falamma sami'at bimakrihin arsalat ilayhin, aliposikia kusengenya kwao alituma ujumbe, alipeleka mwaliko kwao. Wa a'tadat lahunna muttakaa, wa a'tadat lahunna muttakaa, akawaandalia wao matakia, mahali pa kuegemea, yani akawekea mito, wakija pale wakae mahali kujitanafasi kabisa, sehemu yake akaegemea mahali pake. Wa a'tadat lahunna sikina, akampa kila mmoja katika wao kisu. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, akampa kila mmoja katika wao kisu, kisu chako, kisu chako. Haya, menyeni, kata hiki hiki, wewe utakata nyama. Sasa watu kwenye shughuli pale kata. Waqalat ikhruj alayhin, na akamwambia Yusuf jitokeze kwao, pita hapa kwa wanawake, si hawakujui, pita, toka mlango huu hapa, pita. Falamma ra'aynahu akbarnahu, walipomuona walimkweza, walipomuona walimkweza. Waqatta'na aydiyahun, na wakaikata mikono yao. Jarahna aydiyahunna bisakakin wa hunna yahsabna annahunna yuqatti'na at'am, wakavikata wakaikata mikono yao kwa visu, ili hali wao wanadhania kwamba wanakata chakula. Lidahshatihinna bima ra'ayna min jamali Yusuf, kwa kushangazwa kwao Kwa kile walichokiona katika uzuri wa Yusuf. Yule mwanamke aliandaa njama pale, Yusuf mwenyewe ajui, pita toka huko, atoka wale ghafla wakamwona Yusuf huyu hapa, wakachanganyikiwa pale, wakaona jambo kubwa kabisa. Waqatta'na aydiyahun, yani biduni shuur minhun, pasi na kujitambua wakajikata vidole vyao, hawajui. Waqulna hasha lillah, wakasema. Pana tafsiri mbili au tunaweza kupita kwa njia mbili. Yuko mbali Yusuf kwa yale aliyotuhumiwa nayo, hasha lillah, kwa maana amekuwa mbali. Ni uslubu unatumika katika lugha ya Kiarabu, hasha lillah, yuko mbali na hayo. Hiyo ni moja. Wa qulna hasha lillah, kwa mshangao wakasema tunamtakasa, tunatakasa kumtakasa Allah, Allah ametakasika. Wale wanawake wakasema hivyo kwa mshangao. Ma hadha bashara, huyu si mtu, huyu si mtu, huyu sio binadamu huyu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu isipokuwa ila ni malaika mtukufu. Hakuna binadamu mzuri kama hivi, huyu ni malaika. Wa qulna hasha lillah, wakasema tunatakasa kumtakasa Allah. Ma hadha bashara, huyu si mtu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu ila ni malaika mtukufu, huyu ni malaika. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasimulia katika ile hadithi ndefu ya al-Isra wal Mi'raj, anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa mbinguni, anasema thumma urija bi ila samai thalitha, kisha nikapandishwa mimi kupelekwa mbingu ya tatu. Alitoka mbingu ya kwanza kwenda ya pili, sasa anakwenda mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibril, Jibril akapiga hodi, akahodisha, akapiga hodi pale. Faqila man ant? Qala Jibril, akaulizwa wewe nani? Akasema mimi ni Jibril. Qila wa man ma'ak? Akaulizwa nani pamoja na wewe? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Muhammad ni pamoja, lili pamoja naye mimi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila waqad bu'itha ilayhi, akaulizwa Jibril ashapewa utume? Qala qad bu'itha ilayhi, akasema ndiyo kashapewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fafutiha lana, tukafunguliwa sisi kwenye mbingu ya tatu. Fa idha ana bi Yusufa sallallahu alayhi wasallam idha huwa qad u'tiya shatra alhusn, ghafla nikamuona Yusuf sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallam. Yusuf amepewa nusu ya uzuri wote, kila unachokijua wewe kizuri, basi ile nusu ya uzuri wote kapewa Yusuf. Farahaba bi wadaa li bikhair, au farahaba wadaa li bikhair, akanikaribisha na akaniombea khairi. Hadithi hii ni hadithi sahihi, kaitaja al-Imam Muslim. Kwa Mtume swalla sallam alipofika mbingu ya tatu alimkuta Yusuf, lakini alimkuta kwenye hali hiyo, alikuwa mzuri wa sura, amepewa nusu ya uzuri. Sawa, kwa sababu alikwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, wote amekutana na mitume huko. Mbingu ya tatu Yusuf, mbingu ya nne alimkuta nani? Amjui? Na kwa mujibu wa hadithi katika Sahih Muslim, someni katika Sahih Muslim hadithi nambari 162. Ya kwanza alimkuta Adam, sio? Abul Bashar alimkuta hapo. Ya saba alimkuta Ibrahim. Ya sita alimkuta Musa. Ya tano alimkuta Harun. Sasa nimeuliza ya nne alimkuta nani? Tatu alimkuta Yusuf. Ya kwanza mshajua. Ya pili alimkuta nani? Pia mjue. Mmesahau eh? Ukisoma hadithi utayapata majina yote haya. Haya. Kwa hiyo Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtume. Katika neema kubwa alizopewa na Allah alipewa uzuri, uzuri wa sura na maumbile na akhlaq zake njema kabisa, kwa sababu ni mtume wa Allah.
Sasa baada ya kutokea tukio hilo, faqalat, qalat, asema qalat, akasema yule mwanamke akawaambia, qalat, akawaambia, fadhalikun, akatumia ismu ishara lilbaid, ismu ishara ya aliye mbali. Fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, akawaambia huyo ndiye yule ambaye mlikuwa mkinilaumu kwa ajili yake. Na kazi ya kulaumu tu, hamjaona mwalaumu tu. Haya, huyo sasa mmekata mikono yenu. Fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, akawaambia huyo ndiye yule ambaye mlikuwa mkinilaumu kwa ajili yake. Walaqad rawadtuhu an nafsihi fastasam, ninaapa kwa Allah, mimi ndiye niliyemtaka yeye na yeye akakataa. Sasa msisize maneno ombea ombea huko Yusuf hivi na hivi, mimi ndiye nimemtaka. Kisi mmemuona? Sasa mimi ndiye nilimtaka, yeye akakataa. Anaendelea na msimamo wake sasa, wala illam yaf'al ma amuruhu, na kama hatofanya ninachomwamrisha, kama hatofanya ninayomwamrisha, la yusjanan wala yakunan min as-saghirin, wallahi atafungwa jela na atakuwa katika watu dhalili. Mimi msimamo wangu uko pale pale bado, na hakikisha mpaka afanye ninachokitaka mimi. Umeelewa? Msimamo mkali eh? Basi tumalize tu hapo. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Inshallah tutakuja kuanzia hapo. Pana fawaidi nyingi katika habari hizi, tutafika hapo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma.